Bado sakata la bondia Hassan Mwakinyo kutotokea ulingoni katika pambano lake la Septemba 29 mwaka 2023 linazidi kupamba moto. Naweza kusema hivyo, mabondia kadha kadha sasa wanazungumza kile ambacho huenda kikawa sababu ya bondia huyo kutopigana, lakini mwenyewe amesikika akizungumza kwamba sababu iliyopelekea ni kutotimizwa kwa makubaliano ya kimkataba kwa mapromota. Sasa bondia Mfaume Mfaume yeye amezungumza kwa upande wake binafsi kwa kile ambacho anakiamini kwamba huenda kikawa ni moja ya sababu iliyopelekea bondia huyo kutotokea ulingoni. Lakini kabla ya kukupa taarifa hiyo, nikukumbusha tu kwa sasa unaweza kutusupport kwa chochote kile kuanzia shilingi 500 kupitia katika namba ambayo unaiona katika skrini yako. Unaweza kutusupport kwa vifaa pia na kwa namna nyingine kwa kutuwezesha vyovyote vile kupitia katika channel hii ya YouTube channel ya 1news Tz. Lakini nikukumbusha pia, kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tupigie kupitia katika namba ambayo unaiona hiyo katika skrini yako na email ambayo unaiona katika skrini yako, unaweza kuwasiliana na sisi. Sasa twende tukamsikilize bondia Mfaume Mfaume akizungumza masuala mbalimbali ikiwa pamoja na hilo sakata la bondia Hassan Mwakinyo, lakini pia utamsikiliza bondia Pius Mpenda ambaye pia kutoka Team Knuckles alishinda katika pambano lake usiku huo wa pambano hilo.
Mimi siwezi kuwazungumzia mapromota, mimi niwaombe radhi sana wadhamini wetu wakuu ambao ni Azam TV. Watu wamelipia vingamuzi vyao wakiamini kwamba pambano kubwa litakuwepo, lakini end of the day pambano kubwa amezingua. Kwa hiyo niwaombe radhi, hizi ni changamoto, nadhani changamoto hizi huenda wanakutana mpaka katika mpira wa miguu. Hivyo naamini kabisa kwamba chama cha ngumi kitakaa, kitaweza kuweka sawa na sheria itafuata mkondo wake. Si nidhamu, si busara. Mimi mwenyewe binafsi nilitakiwa nicheze na Nkululeko Mhlongo kutoka South Africa. Siku ya kupima naambiwa mpinzani wako hajaja, amefika yule Malawi Chikondi Makao, unasemaje? Kaambia watu washalipia vingamuzi. Mimi leteni yoyote nipigane. Nimepigana,
Unajivunia kiasi gani nako usiku na Pius Mpenda?
nimepigana, nilipopigana nimemaliza na sijalalamika. Kama angekuwa bondia mwingine asingecheza pambano, sababu kubadilisha mpinzani masaa machache kabla ni changamoto. Lakini kwa kuwa wewe upo vitani na sheria inaruhusu, kama mpinzani upo, hata kwenye mikataba ipo hiyo kipengele, imradi tu asizidi uzito mpinzani wako.
Mfaume, wewe unafanya kazi na PAF. Na PAF ndio wadhamini wa pambano hili. Unadhani ni kweli PAF wababaishaji kama ambavyo Mwakinyo ametoka hadharani na kusema hivyo?
Mimi nimecheza pambano, mmesikia nimezungumza kuhusu Pafu, kuhusu babaishaji. Basi uliza swali nyingine.
Mfaume, wapo wadau kutoka Tanga wanazungumza kuwa mabondia wengi ili watoke njia yao ni kumzungumza Hasani. Wewe ni bondia mzoefu, muda mrefu upo kwenye ngumi, unatafsiri vipi kauli hii?
Yaani mabondia
Mabondia wengi njia yao ya kutoka lazima wamzungumze Hasani. Haya maoni yanatoka Tanga. Wewe binafsi kauli unaipokeaje?
mimi nimemzungumzia hapo Choko. Nimemzungumzia kwa sababu sio mfano wa kuigwa. Mimi niwapongeze wakina Mtango, nimpongeze Mafia, wamecheza mchezo mzuri na wameshinda. Sina muda wa kumzungumzia Oshangingi. Kama mna maswali mengine niulizeni.
Sasa Mfaume, wewe ni nembo ya mchezo wa boxer, lakini mpaka sasa hivi boxer imekuwa kwenye katikati. Mashabiki wanahisi kama hamwatendei haki kwa hiki ambacho kimetokea. Unaendelea kuambia mashabiki na kuomba radhi mashabiki wa mchezo huu wa ngumi.
Kwanza narudi kwenu kwa waandishi wa habari. Nimepata accident ya ajali. Sijaona ukiuliza vipi umefanya check up ya mwili, unamzungumzia mvaa vikuku. Niwaambie tu Tanzania kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepata ajali ya gari lakini sijaumia, sijachubuka, na leo siku nzima nimefanya check up niko salama. Kwa hiyo coming soon mapafu ya mbwa.
Tutegemea kurejea ulingoni baada ya kumaliza pambano lako lile la Mlimani City.
Ndio maana nasemaje hivi karibuni, mwezi na mwaka na tarehe tutatangazia. Team Knuckles tuko imara.
Yeah. Kwa upande wa Tanzania tegemea kuona hivi pia Halali kucheza naye, manake maneno yameanza kuwa mengi mitandaoni.
Mimi sio pialali tu, mimi hata leo kisaini mimi nafanya kazi.
Mimi mwandishi sio bondia.
Ukitaka njoo yoyote yule.
Neno lako moja kwa mashabiki na wapenda ngumi.
Mimi Nashukuru mashabiki wa mchezo wa boxing na niwaombe radhi wa Tanzania wote kwa ujumla. Alichokifanya mwanamichezo mwenzetu, mchezo sio uadui, lakini yeye anachukua uadui. Kachukuliwa demu, yaani kisa kuchukuliwa demu tu unawabalia wenzio wasipigane. Hasa Mtango ana makosa gani? Mtango katimiza wajibu wake, na sasa hivi Mtango kwa Mwenyezi Mungu amewekewa pepo yake, kwa sababu yule mwanamke ambaye yule jamaa alomsomesha, aliyemlea, alafu mwanamke mwenyewe namba E. Unajua nikisema namba E nadhani unajua nini ninamaanisha. Ibrahim Class kamchukua, kamuoa. Unamkunjia mtu wakati mtu kakusaidia kumchukua mtu kamweka sehemu salama. Hutaki wacheze kisa oh mwanamke wa maisha yako hivyo. Kwa hiyo niwaambie Tanzania alichokifanya bondia mwenzetu amekosea. Tunaomba radhi na wadhamini wetu wakubwa na waandishi wa habari wote kwa ujumla. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Na ombi lako kwa mabondia wengine kwamba mambo binafsi msiyalete kwenye michezo.
Mimi nachowaambia mabondia wengine, sisi kweli ni wana michezo, na ukicheki miaka yetu na umri wetu unashawishi, na kuna wakati kuna kuona watoto wazuri, basi tusiwatamani watoto wazuri tukawasomesha, tujue kabisa kuna watu wengine hawataki masiara. Nimpongeze Ibrahim Class kumchukua mwanamke aliyosomeshwa na mama Vikuku, Class kamchukua kamuoa kamweka ndani hapo namba E. Nampongeza sana Ibrahim Class. Sasa zile jasi za mapenzi amewatia hasara mapromota pamoja na wadhamini.
Lakini nimekufurahisha kwa namna moja ama nyingine.
Nimefurahi kwa sababu amezaa naye na mke wake wa ndoa miaka karibia mitatu. Na hiyo ndio sababu aongei na kaka yake Mwakinyo Hasan nani Hamisi, aongei na Mafia, aongei na nani Mchanjo na huyo aocheza nani Salimu Mtango.
Hamisi. Anasema hataki mabondia kutoka katika Mafia Promotion kupigana kwenye pambano lake. Kwako
Sababu wao wamekuwa washenga wa Ibrahim Class. Hapo hujanielewa kaka? Yaani Class kaenda kufanya mazoezi kama yule mwanamke kamtaka, wakamwambia huyu kasomeshwa na ndugu yetu, akasema nataka nimuoe kweli kweli, wakampa jiko. Ukitaka kuuliza vizuri mfuate bosi Mwazoa. Nimemaliza.
Hongera kwa kushinda mchezo wako.
Asante sana.
Ni kama ulikuwa unaitafuta KO vile.
Yeah, sikutaka kuitafuta KO, ila nilikuwa nataka kumpiga, kumfundisha, kumwambia kwamba mimi najua ngumi kuliko wewe. Yeah, mimi ni kilo kubwa lakini nimecheza kama super bantam. Yaani nimemuonyesha kwamba mimi nina uwezo wa kupiga ngumi kali, nina uwezo wa kupiga ngumi ndogo, nina uwezo wa kupiga ngumi akili, nina uwezo wa kucheza makota kota, yaani kila mchezo mimi ninao. Umeona? Kwa hiyo leo nimeamua kumuonyesha mchezo mzuri. Kwa hiyo nimempiga kama begi raundi zote tatu. Raundi zote, raundi zote nane.
Jana katika kupima uzito alisema kama umevamia chaka kwa sababu ulipopitia naye kapitia. Kwa sasa hapa nani kavamia chaka kati yako wewe ama yeye?
Yaani
Yaani jana alisema katika kupima uzito kwamba umevamia chaka kwa sababu ulipopitia naye ametoka huko huko.
ni sahihi yeye kazungumza hivyo, ila ujue kapima na 66.8. Mimi ana 76.8. Mimi nimepima na 75.3. Nimempigaje hapo?
Yeye ameongea na promoter sehemu hiyo, amesema anakutaka tena katika mechi nyingine.
Baba, mimi ndo Pius Mpenda, bondia wanakozi, na natangaza vita kwa mabondia wa Tanzania wanaojiita ni bora kuliko sisi. Mimi nawaambia hivi, hii ni salamu, na ndio maana kuna mmoja akakimbia ulingoni hapo.
Kiu yako bado ni Hassan Mwakinyo?
Alikuwa anajua kuna watu watafanya vizuri kuliko yeye, ndio maana akachomoa.
Bado kiu yako ni Hassan Mwakinyo?
Hasa ni Mwakinyo bondia gani kiasi tu yule ndizi mmoja.
Lakini ulikuwa unamtaka, ulikuwa unamtaka.
Sisi tunazungumza ukweli. Ndio, kama yuko tayari hata sasa hivi aje, sasa nataka sparingi. Mimi sasa niko tayari kwa sparingi hapo. Hapo. Na
Kwa namna ulivyokuwa unacheza, kulikuwa kuna nafasi ya wewe kumaliza pambano kabla ya raundi zote kuisha. Shida ilikuwa ni nini?
lengo langu ni muumize tu, maana ningempiga KO asingeumia, ila saizi haendi kula.
Unampiga taratibu au
Saizi haendi kula nakwambia. Nakwambia hivi, saizi haendi kula. Ningempiga KO angeumia kidogo. Sawa? Ndio maana nimeamua nikimpiga naacha. Ndio maana kama umeona raundi ya 7, refa ametaka kumaliza, refa kamaliza kabisa. Hapo ikawaje? Mmeona nini?
Ndio watu wakawa wanajiuliza ni pambano lilikuwa linaendelea ama ilikuwa mnataka kumaliza.
Alikuwa ameshapigwa KO. Ila sema refa naye ni binadamu. Kengele ilikuwa imelia, alikuwa hajasikia, basi kaingia kuamua. Lakini mimi nampongeza refa, akafanya kazi nzuri. Sawa? Na nimefurahi kwa uongozi wa refa, kuwa na uongozi mzima wa majaji, kwa sababu kazi imeonekana.
Umezungumza
Mtetezi wa taifa.
Na
Ndio maana anakuita mtetezi wa taifa.
mimi ndio mtetezi wa taifa. Mimi hapa ndio mtetezi wa taifa kweli kweli.
Pius umezungumza kuhusu kumtaka Hassan Mwakinyo.
Ndio.
Uko na Knuckles King hapa, Captain Knuckles King Mfaume.
Na captain, sema captain Knuckles King.
Mlikuwa mnatamani kumuona Hassan ulingoni, muone kile ambacho anaweza kufanya.
Angepigwa. Ndio maana akachomoa.
Angepigwa.
Alafu na kingine alichoogopa, kaogopa mtoto Mtango atacheza vizuri na yule Mafia atacheza vizuri, hapo atapuyanga, ndio maana akakimbia. Nasema hivi, yeye jana alitukana. Sawa? Kama nitakuwa naongea vibaya, Watanzania na serikali itanisamehe. Pia na Watanga watanisamehe, ila naongea kwa ajili Ya mvaa vikuku mmoja. Sawa? Yeye jana katukana akasema mafala mabondia. Juzi alisema mabondia wanawake. Sasa kwa nini anakimbia? Si apigane hapo? Si apigane hapo, angempiga hata Indongo. Kamkimbia Ukwili, kamkimbia Indongo nini sasa?
Maoni ya kapteni, maoni ya kapteni.
Sisi tupo tunafanya sikia. Mimi nina nyota ngapi? Nina nyota mbili. Yeye ana nyota ngapi? Ana nyota mbili. Nimecheza na Jacobo Maganga ana nyota moja. Yeye kamkimbia Ukwili ana nyota moja. Kaletewa Indongo kamkimbia ana nyota moja na nusu. Nini sasa? Sikiliza, hatuongei kwa tunajinadi, ila tunaongea kwa tunaweza. Mchezo wa ngumi ni wa kupigana, sio? Sawa? Mashabiki wa Mwakinyo wao wanasikia na wanajua. Kama wanampenda bondia wao, wampe fursa apigane ili waamini uwezo wa bondia wao. Wasimsifu tu na kuwatukana mabondia wanaomtaka Mwakinyo, au sio? Sisi tunataka tuonyeshe ngumi burudani. Mimi kama nimecheza vibaya Watanzania mtasema, au sio? Kama nimecheza vizuri Watanzania mtasema. Na niko hivi, Jacobo Maganga akitaka kurudia hata kesho nitampiga kama begi. Na akijichanganya mwisho wa siku nitampiga nimuue, kwa sababu nina uwezo mkubwa kuliko yeye. Tangazo kwa mabondia wakubwa ambao watakuwa tayari.
Mtazamo wako ni upi kwa kile ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Taarifa nyingi zaidi.